Uwekezaji mkubwa wa Afriport Apparel Limited hapa Tanzania kiasi cha dola milioni 8.8 si fedha ndogo, ni fedha nyingi, na tunategemea kwamba bidhaa ambazo zitatoka hapa ni kwa ajili ya soko la Marekani ambayo itaenda kuzalisha ajira kwa Watanzania moja kwa moja zaidi ya 1,000, na hasa walengo hapa ni wanawake na vijana wa kiume na wa kike. Kwa kuwa lengo na maono ya Mheshimiwa Rais ni kujenga uchumi imara kama nguzo za dira ya 2020 2050 inavyozungumza kwamba tunataka uchumi imara, uchumi shindani na uchumi jumuishi. Bila shaka uwekezaji huu unaenda kufungua milango ya Watanzania kushiriki katika ujenzi wa uchumi kwa maana ya wanawake na vijana katika ujenzi wa uchumi wa nchi yao, lakini pia katika kuongeza thamani ya uchumi, lakini pia kuweka maendeleo endelevu.
Tuko 200 sasa hivi. Tusipofanya kazi kwa bidii na uaminifu, maana yake ni kwamba kampuni haitaweza kufikia malengo ya kuajiri watu wengine 1,000 ambao watapata nafasi kama ya kwenu, na huo utakuwa ni ubinafsi, kwa sababu wewe umeshapata kazi, lakini hautengenezi mazingira ya mwenzako na yeye aweze kuajiriwa. Kwa tunawaomba mfanye kazi kwa bidii na uaminifu.
Matarajio ya kiwanda kwa baadaye, tunatarajia kuajiri wafanyakazi zaidi ya 1,000, lakini kwa sasa tumeanza na wafanyakazi 270. Na kiwanda chetu kina deal au kinafanya kazi ya uzalishaji wa nguo za usalama kazini. Kwa ujumla imeweza kutatua changamoto na itaendelea kutatua changamoto ya ajira kwa namna kubwa sana, maana tutaendelea kuajiri wafanyakazi zaidi na zaidi.
Tunaomba serikali iweze kukaribisha wawekezaji wengi zaidi Tanzania ili tuweze kunufaika na ajira, maana wengine hatujasoma. Kwa hiyo tunapata ajira hii inatusaidia sisi ambao tumeishia hata darasa la 7, lakini wanatufundisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali na tunaomba waongeze wawekezaji wengi zaidi ili itatue changamoto ya vijana Tanzania.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wawekezaji ambao wamekuja kuwekeza katika kiwanda hiki katika nchi ya Tanzania. Lakini pia niendelee kushukuru kwa sababu tunaendelea kufaidika na uwepo wa kiwanda hiki kwa sababu mbalimbali. Ukilinganisha uwekezaji wao, hapo mwanzo nilikuwa sina ajira, lakini baada ya kuja hapa nimepata ajira. Nashukuru Mungu, mambo yangu na maisha yangu yanaenda vizuri.